Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine ambacho tunaleta yale maneno ambayo wanasema ukipata habari itoe hapo hapo ili watu wengine waijue. Kazi yetu ni kutafuta habari na nyie kazi yenu ni kusikiliza katika TV online za kwetu. Katika siku ya leo hatuwezi kusema mengi sana, lakini tunasema yale yaliyojiri kwa dakika chache ili muweze kujua yaliyotokea ni maneno ya aina gani au ni michezo ya aina gani. Siku zote hatutoki nje ya michezo kwanza, ila cha pili tunachofanya taka habari hii ambayo tunaongea ukweli ni ile habari ambayo kuhusu, ni ile habari ambayo tunahusu mambo fulani ambayo tunaweza kusema ukweli kwamba Simba Sport Club imekuwa ni timu ambayo imefanya mambo mazuri sana mpaka kuchukua kombe la VPL, lakini hapa tunataka kuongea ukweli kati ya Simba na Yanga, figisu zile zinazomhusu Bernard Morrison. Lakini hatuna mengi. Kuna mchezaji ambaye amecheza sana kati ya timu ya Simba pamoja na Yanga ambaye anaitwa Haruna Niyonzima, ni mkongwe sana katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini haya tunayotaka kuongea ni maneno tuliyonukuu kutoka kwake kwamba maneno ya Haruna Niyonzima kumshauri Bernard Morrison. Maneno ya Haruna Niyonzima kumshauri Bernard Morrison ni kwamba Haruna Niyonzima anamshauri Bernard Morrison kwamba hii Tanzania ni nchi tofauti na nchi zingine za Kiafrika. Kama yeye anahisi kama ametoka Ghana anajiona anajua mpira, wakati yeye amekuja kucheza Tanzania, ajue kuwa Tanzania sio mpira, Tanzania ni siasa. Ko anaweza kupoteza kiwango chake kwa sababu ya maneno ya Tanzania. Lakini vile vile yeye anaonekana kwamba anapenda kujirusha kwenye vyombo vya habari vya Tanzania, na akamwambia hakuna nchi yoyote Afrika yenye vyombo vya habari Tanzania vyenye kumpamba mtu ili waweze kuuza habari afu kumbe wanakupoteza. Kwa habari hii inaweza kukufikia wewe dogo dogo nani ambaye anaitwa Morrison. Sasa Niyonzima alivyosema kwamba Morrison kweli mpira unaujua, lakini kujua kwako mpira unaweza usiambulie kitu katika maisha yako kupitia mpira, sababu mpira unataka heshima, mpira unataka ujiangalie wewe kwamba ni kazi yako. Endapo ukicheza na timu au na siasa za Tanzania kwa viongozi wa Simba na Yanga watakusumbua tu. Yeye kama alitaka kuondoka katika timu ya Yanga singeongeza mkataba si kitu cha kwanza. Alafu vile vile usingeropoka maneno kwa waandishi wa habari unavyoropoka. Hiyo ilikuwa ni gumzo mbaya ambao Bernard Morrison umejijengea, na hata kama utafanikiwa kuondoka kwenda kwenye timu nyingine mambo yako hayatakuwa mazuri, maana timu hizi mbili zinafahamiana zenyewe kwa zenyewe, kazi ni kuharibiana, lakini vile vile anayeumia ni mchezaji, sio zenyewe. Kwa maneno ya Haruna Niyonzima ni kumjenga Bernard Morrison, na Bernard Morrison anakuwa kama ameziba masikio, haelewi ushauri wa mtu yoyote. Kwa hii ni mara pili kwa Haruna Niyonzima kumshauri Bernard Morrison, na Bernard Morrison anaonekana kama haelewi. Lakini katika maneno haya tunaweza kusema kwamba ya mtu akiwa na kushauri unatumia na akili yako, lakini Bernard Morrison anaonekana anatumia akili yake, lakini anafeli sana katika matamshi yake ya kutamka mambo fulani. Okay, katika habari hizo unaweza kusema ukweli ni kwamba Haruna Niyonzima ni mchezaji mkongwe wa Simba na Yanga, lakini ukweli kwamba Haruna Niyonzima anazijua hizo timu. Kwa Bernard Morrison anatakiwa azifuate hizo nyayo za Haruna Niyonzima. Katika maneno ya Haruna Niyonzima unaweza kusema ni kweli.
Yeah,
Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.